Mama mkubwa, si nimesha kujibu, amesinzia.
Umemlaza wapi?
Yuko hapo ukumbini.
Ukumbini? Ah, we mtoto umeenda kumtandaza mama yako hapo kweli? Hapo ukumbini mgeni wa ghafla anaweza akaja akamkuta vile na mikamba kweli jamani, sheria hiyo.
Huyo mgeni mwenyewe akija lazima aondoke kwa atakayoyaona. Kwanza mimi mwenyewe siwezi kwenda kumsaidia peke yangu. Mjomba Amadi na mjomba Kobisi wote waliokuwa wamenisaidia wameondoka, sijui wameenda hospitali.
Wameenda hospitali, mbona mimi wameniacha?
Mjomba Amadi ndo kaenda, ila huyo mjomba Kobisi sidhani kama kaenda.
Yeye tena anazurura tu na lile dude lake la shingo, walombobotoa walioongopea watoto wa watu. Jamani, hey, yule laana ya marehemu mama itamtafuna. Yaani itaendelea kumtafuna siku hadi siku.
Yaani Olana sio yeye tu, haitomwacha mtu yoyote salama humu ndani.
Jamani, hebu wewe naye toa komwe lako bwana wewe.
Utaniumiza huko.
Nikuumize kitu gani? Na mimi nataka kuwaona hao wanaoizoea hii nyumba. Jamani.
Shoga zake shida hao.
Nimewasikia sana sauti zao. Yaani hata hawajui kabisa wao kwenye hii nyumba watu wana mashida gani, wao wanaleta tu mashengesha shengesha yao. Sasa wewe unaenda kumwanika mama yako hapo. Kweli mwanangu vizuri. Si ndo anamkuta na mikamba mikamba hapo jamani, wataenda kumtangaza huyo.
Mama mdogo, tukae, naomba unisaidie.
Samahani, naomba nipumzisheni tafadhali.
Nyumba hii jamani. Mzee Kikala afanye tu apone arudi hapa. Maana kaondoka hapa kachukua nuru za watu wote humu ndani.